Mimi nilikuwa navionaga vinaendelea kubadilika, ila nyinyi hamwezi kujua. Kila mtu awe na wakwake, asiwe paliye hana mtu. Msiende kuungana wakati kuna mtu yuko peke yake, maana kuna watu wanaunganisha watatu, lakini mtu unakuta wako mahali wako peke yao. Tafuta mteja kwamba wote wameishi. Yes, mlioko pembeni ndio mnaweza mkatoka mpaka mwenzenu atoka aliyeko ndani. Ila kama ndio muombea jana, hama, narudia vile vile. Chungulia hivi, sio uliyemuombea jana. Ukikuta ndio uliyemuombea jana, tafuta ambaye hujamuombea. Maana kuna wengine wanaombeana wao kwa wao kila siku. Funika macho. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Ninaomba toba Kwa ajili ya mtumishi wako Katika jina la Yesu.
Ninaomba toba. kwa ajili ya mtumishi wako. katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba Juu ya uzembe wowote Alioufanya.
juu ya uzembe wowote. alioufanya. Alioufanya.
Alioufanya.
Alioufanya.
Alioufanya.
Alioufanya.
Alioufanya.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Juu ya uzembe wowote.
Juu ya uzembe wowote.
Kuzikorofisha mbingu.
Kwa kuzikorofisha mbingu.
Zisiachilie baraka kwako.
Zisiachilie baraka kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu, ninaomba toba.
Ee Mungu, naomba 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 toba.
Kwa ajili ya uzembe wowote.
Kwa ajili ya uzembe wowote.
Wa kifikra.
Wa kifikra.
Wa kimaombi.
Wa kimaombi.
Wa kimawazo.
Wa kimawazo.
Ambao wameufanya.
Ambao wameufanya.
Uliopelekea.
Uliopelekea.
Hatua zake kusimama.
Hatua zake kusimama.
Miaka yote yuko pale pale.
Miaka yote yuko pale pale.
Wala hasogei.
Wala hasogei.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Samehe kila namna ya uzembe.
Samehe kila namna ya uzembe.
Na roho za woga ndani yake.
Na roho za woga ndani yake.
Roho za kukata tamaa.
Na roho za kukata tamaa.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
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 Ondoa giza, e Bwana.
Ondoa giza, e Bwana.
Kwa mtumishi wako huyu.
Kwa mtumishi wako huyu.
Ondoa upweke.
Ondoa upweke.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ondoa ukiwa.
Ondoa ukiwa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ondoa umaskini.
Ondoa umaskini.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Namwombea e Bwana.
Namwombea e Bwana.
Mtie nguvu upya.
Mtie nguvu upya.
Mtie nguvu upya.
Mtie nguvu upya.
Kwa damu ya Yesu.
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 Pokea nguvu za Roho.
Pokea nguvu za Roho.
Pokea uweza ndani yako.
Pokea uweza ndani
Piga makofi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa
kiumbe kipya.
Mbona kule tulikuwa tunajibu vizuri juu kule tunasema amekuwa kiumbe kipya. Ndio. Amekuwa kiumbe Amekuwa kiumbe Ya kale tazama
kipya. kipya. yamepita, yamekuwa mapya.
Kuna wengine amevaa mavazi ya msibani. Yaani ukiona tu umevaa mavazi ya msibani na ya wagonjwa, tuondoleage. Hapa sio pa hivi, tuko vitani. Tutakuimbia wimbo bibi harusi. Unajua watu wengine kama shela wa kuvaa, kwa hiyo walizoea vile vinguo vya zamani, si kanaenda harusini kwa anamletea mpaka. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Usikae katika hali ya ulegevu. Kumbuka kwanza watunzwa kwenye kumbukumbu. Ndio maana niliwaambia watu wengi hamchungulii ulikaeje ibadani. Mngekaa ibadani mngechunguza na nguo ulizovaa na nini. Wengine ndio mnajifunika tafikiri Waislamu. Kila mtu ana vazi lake, usije vazi la wenzio. Wenzio wanapojifunika wana maana yao, si ndio wapendwa?
Amen.
Yeah. Wana maana yao. Kwa mtu asije au anajua hapa ni kanisani. Zikija picha za msikitini tunajua wenzetu walikuwa msikitini, si ndio? Sasa usichanganye, uko kanisani unavaa nguo za msikitini. Huwezi kuwa msikitini na kama una kichwa chako hicho mwanamke. Haleluya.
Amen.
Lazima ujue maeneo yako. Watu wajue, hata wakikuona tu wewe wanatafsiri kwamba ni Mkristo. Sio lazima ujieleze eleze. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amebadilika kila kitu. Amebadilika kula, amebadilika kuvaa, amebadilika kusema, amebadilika kutenda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu hapa akikutana na shida ni kulia tu, hakuna tumaini, hana uhakika kama Yesu anaweza kumpa. Yaani hakuna, ni kulia tu na kuanza kujisema sema. Wanyia mnasemeje ukiwa maskini? Upina. Wandali mnasema eh? Ukisema umaskini mnasemeje Wandali? Au mnajifanya
Upina.
Ubine, upina. Upina umefanyaje? Wanyakyusa Urondo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna ugonjwa mbaya kwa mtoto wa Kristo kama kuvaa vazi la mwanakondoo, lakini ndani yako umevaa umaskini. Wewe sio Mkristo.
Wewe sio Mkristo.
Unajua, tufike mahali tuanze kuambizana ukweli. Tumepakana mafuta ya uongo miaka ya tosha. Wapendwa, ukiokoka umemaliza kila kitu, hata kama suruali imechanika hakuna shida. Yesu anaangalia moyo. Sisi tunaujuaje moyo wako ukoje? Hata ukuu wa moyo wako hujui. Hizo zana zimepita. Biblia inasema zamani za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Lakini sasa naagiza kila mtu akae kwenye nafasi yake.
Amen.
Mimi nataka nikwambie injili kubwa ni ile injili ya maisha wanayoitazama watu. Ina nafasi ya kuwavuta wengi wakamwamini Kristo kuliko injili ya kimaneno tu halafu watu hawaoni. Kwa sababu huwezi ukamwambia Yesu anaponya watu wasipokuona, wasipoona kuponywa. Unaonekana we mwongo. Sema hata imekuwa mtu.
Hata imekuwa mtu.
Hivi mtu hapa ni nani? Wanaweza kunyosha mkono. Anayejua ni mtu. Hebu nyosha mkono unayejua ni mtu. Ya kale yamepita, ile huzuni imeisha.
Yaani maisha yale uliokuwa unateseka wakati unakunywa pombe, unabebwa barabarani alafu unafika nyumbani kumbe hamna mboga. Yameisha. Saa zingine umekula tukapile. Umegonga tukapile, nani anatufahamu tukapile? Tunyama tuletwa vilabuni tule. Tunaita kapile. Alafu kisikinyakyusa. Eh? Sisi Wamalila tunaita kapile, lakini hatujuaje. Kwa sababu sisi kakiva kwetu. Maana yake waliokuwa wanapenda mtu kinyama ni nyewe Wanyakyusa ni mzidisha kapile. Sisi hatutuiti kapile. Ukitaka ujue wewe nenda angalia. Unaweza kukuta watu wameleta nyama hapa za kuuza nje. Kwamba wakajua kuna matajiri tuwapelekee nyama kanisani. Lakini nenda kwenye mkusanyiko wa wapagani. Wana uhakika kule kuna maisha. Unakuta mtu anapeleka nguo. Hata sisi. Hata masoko mengi yanafuata vilabu. Nenda vijijini, masoko mengi yanafuata vilabu. Huwezi kukuta yanafuata kuliko karibu na kanisa. Ukipeleka bidhaa ulipokusanyika warokole umekwisha. Hawajawahi leo na Roho Mtakatifu. Wenzetu wakisha leo wananunuliana. Upendo ndio unaongezeka. Kwani mimi Mungu? Unaweza ukalingana na wamruhusu mwenzao arudi hali yangu. Yaani kabisa ile fefe igonge na mmoja. Tena wana upendo hata wa kutokujali magonjwa. Sisi hata meza ya Bwana humu tumetengana, tunapeana kwa kikombe kila mtu kwa kwake. Sasa wale na sisi nani wana imani? Nyimbo zao ni moja, lugha ni moja. Alafu wao wakifurahi wanabusiana. Si Biblia inasema busianeni kwa busu takatifu. Bwana asifiwe. Sikilizeni, mnaweza mkafikiri humu ndani hatuwezi kubusiana, ni nguvu ya Mungu haipo. Wewe ulikuwepo Arusha, uliona watu siku ya mwisho nguvu ya Mungu iliposhuka. Walikuwa hawajui ni mwanaume. Bwana tusamehe. Wanaruka pale madhabahuni. Kacheki ile picha, sipo mwichungulie. Sijui kama walichukua hao. Mlichukua ile picha. Hatukwambia kukumbatiana. Ile nguvu tulikuta tu imeshuka, watu wameanza kukumbatiana. Unauliza nini maana yake nini? Walikuwa wasalimiana. Sasa nguvu ya Mungu imeshuka, Roho Mtakatifu ameelewesha, wakishalewa na Roho Mtakatifu hamna adui, hamna tamaa, dini inafanana, hamna anayetazama mwenzake kwa uzinzi dakika hiyo. Mnalembua macho, hamjaona. Bwana asifiwe. Weka wakuta wa Malila wameshalewa na mwela, wameanza kutamba, hamna mwenye mke pale, wote ni wao. Haleluya jamani. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Unafikiri kwa nini sisi hatuna hata upendo? Hatuna. Kwa sababu tumegubikwa na wingu kubwa la uhitaji na ukiwa. Hatuna uhakika wa maisha ya kesho. Wenzetu wakifika kilabuni wakajua mwenzao hana, hawaulizi kesho. Wale wanafahamu neno la Mungu kweli kwamba ya kesho itajisumbukia kula. Tulage kufa kupo. Wanajua wale wanaficha hata kanisani hawaleti. Eti wao hawatakufa. Unaweka hela umeziacha mfukoni utoe sadaka, unamwambia Mungu maisha ni yangu. Wenzio wakishalewa yule roho wao mtakatifu, sijui mtakatifu kule kilabuni. Wana ya kesho wanasema itajisumbukia tulale. Hata kama nyumbani ameacha mboga hamna za Naweza nisifike nyumbani. Hey, ni rangi zishaja. Naweza kupata ajali. Ni ile naona. Wana maisabati wako hapa kanisani. Bwana asifiwe. Nyewe wana hisabati, punga mikono. Mnajifanya mjui mahesabu. Kila kitu wanaenda kwa hesabu, utafikiri wana akili kweli. Mimi nawaambieni, ukitaka kujua nguvu za Mungu zikishuka, nenda kwa Mwakasege, nguvu ya Mungu ikishuka. Hutawaambia watu mtoe sadaka. Mimi nakumbuka mwaka jana alikataza watu baada ya Bishop Shonga kupiga injili, watu wamejawa na akasema subiri, sio muda wa sadaka. Walipoona na wakataza na walianza kurusha nenda. Na anarudi nayo, mimi nilikuwa nakuletea wewe Mwakasege, mimi nilikuwa namletea Mungu. We Mungu, mpaka nisimpe Mungu. Miroho hii ya ubahili ndani hakuna nguvu. Unajua nguvu ikikaa ndani inakuhakikishia ushindi. Nguvu ikikaa ndani inakuondolea vita. Nguvu ikikaa ndani inakuondolea hofu halafu haihesabu kesho, inajua kesho ina Bwana aliyelipa leo.
Haleluya.
Na Biblia imezungumza wazi, Mungu anasema kila siku na riziki yake, kila siku. Ila nguvu ya kuipata hiyo riziki haiko. Shida haiko kwa Mungu, shida iko kwako. Akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mwambie jirani yako, umewahi leo Roho Mtakatifu? Ngoja niwaambie, Roho Mtakatifu akiingia hapa ananyamazisha kazi zetu zote. Ukiona watu mnaifanya ibada hii, hakuna anayebaki kanisani akavuta hata masaa mawili matatu, mshikaje mawili kanisani. Bwana asifiwe. Mmeona kuna semina humu ikifika saa 12 watu wananyofoka tu, wananyofoka tu, wananyofoka tu, wananyofoka mpaka tunaanza kusema wapendwa, msiondoke kwanza, tumalize pamoja. Lakini kuna sehemu utafikiri hawajawahi kununua mboga, utafikiri wote wamenunua mboga, ila wakitoka nje atasema wamefunga maduka, kumbe giza limefika. Ule uwepo na ile nguvu iliyo inatembea hairuhusu kunyanyuka. Na wanakupa masharti kabisa. Unafika kufundisha, namwambia tunaomba sana, sisi kwetu hapa mwisho saa 12, ukichelewa sana mwisho saa 12:30. Hatukatagi. Na mimi wanasema amen. Bwana tena kadri alivyotukusudia ili tuwe waaminifu. Turuhusu uaminifu wa Bwana. Mmoja aliyenipa masharti toki, kwa sababu Roho Mtakatifu akikaa njaa. Umeelewa? Kukumbuka mke nyumbani kwamba ananisubiri hakupo. Kwamba wanangu hawajala kunaondoka. Unajawa na ile furaha. Unaanza kusema tujenge. Unajua watu wanakuja natembea kwenye neno tu. No. Ile bidii, sema bidii. Bidii. Sema bidii. Bidii. Bidii ya kutengeneza ubora wa ibada ndio bidii ya matokeo ya ibada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Sema akaomba kwa bidii.
Akaomba kwa bidii.
Sema tena akaomba kwa bidii.
Akaomba kwa bidii.
Unajua watu wengi wanajua, wanapenda sana kusema Elisha Bwana alikuwa na nguvu ya Bwana, alikuwa na nguvu ya Bwana, alisimamisha mvua haikunyesha miaka 3. Unafikiri alisimamisha kwa kusema mchungaji anatuombea? Biblia inasema wazi, Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Kwa lugha nyepesi inatuambia wewe uliye mzembe, kwa nini huwezi kuiga kwa Elia?
Juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Ukiuliza kwa nini aliomba, kiburi cha mfalme kufanya kinyume na makusudi ya Mungu. Anaambia acha, anatumia nguvu yake. Elisha akasema subiri, utaisoma namba. Bwana asifiwe. Sisi mtakisha kuwa na mamlaka na uwezo wa kutuendesha mpaka anavyotaka, hata kanisani. Mtu amekuwa mzee wa kanisa tu anaweza kupotosha watu wengi, lakini tunamwangalia tu. Aliyeruhusu tuwe na wazee wa ovyo ni sisi. Aliyeruhusu tuwe na wachungaji wa ovyo ni sisi. Unajua ile mtu anaondoka anaenda kumshtaki mchungaji Mwamahonje jimboni, ni dalili ya kuonyesha jinsi tulivyokufa. Hatuna mtetezi, tunatafuta msaada kwa wanadamu. Juzi mmoja ameniandikia message, anamtuhumu mchungaji wake. Hajajua mimi nafahamu watuhumiaji, wanaotuhumu watu. Bwana asifiwe. Amen. Alafu mimi ameniandikia message, mchungaji wetu kametawanya kanisa. Unajua sisi tukaanza kushangaa. Kumbe walivyoona mimi nimenyamaza, wakapiga kwa mwenyekiti nako wakaandika ma message yake. Kule wakaongezeka kama watatu kakikundi kao. Mimi nikaanza kufanya utafiti. Wakaona kimya ni kama mwenyekiti wajibu, wakaenda kwa mwakili. Yaani wanatafuta kila njia, wako wale wale. Alafu Mungu alitusaidia, kila mtu alinyamaza kimya. Mimi sikumshirikisha mtu, mwakili hakumshirikisha mtu, mwenyekiti hakumshirikisha. Walivyoona kwa hakuna naye wajibu, wakapiga juu. Ndipo wajumbe wanamwambia mwenyekiti, kuna kelele hizi kwenye wilaya yao. Tunakutana pale, kila mtu ana message. Alafu message zinafanana. Bwana asifiwe. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Lakini sisi angalia, tulikuwa tunawaza kila wakati. Tunajiuliza huyu mwenzetu ametumia mbinu gani? Haleluya. Amen. Anatumia mbinu gani mpaka kanisa linapanda kiasi hiki? Huyu anayetumiwa ndo kanisa limepanda kuliko lilivyokuwa mwanzo. Tukawa tunashangaa. Kila mtu akaanza kutoa ushuhuda wake. Mimi naambia, unajua mimi nimefanya utafiti, nimefuatilia hiki kule kanisani kilikuwa hakipo. Maisha haya kulikuwa hivi, hivi kulikuwa na hivi, kanisa lilikuwa mazingira haya. Leo ukienda kanisani pako hivi, kwaya ziko hivi. Hao wanaosema uzuri wake, mimi nimeenda mahali kule mara nyingi nikiwa mwakili wa wilaya. Umeelewa? Nimeenda wakati mchungaji mwingine huyo hajaja, nimeenda wakati yule mchungaji mwingine aliyeondoka. Ndio nilikuwa naangalia. Ukiwaambia hata vijana wakisimama kuimba hapa unawahurumia. Kwaya ikisimama kuimba unaihurumia. Lakini sasa hizi kanisa linajaa. Nimeenda wakati ni katibu, kanisa linajaa liko full, mikwaya yote inaimba, alafu sadaka wilayani zimepanda, jimboni zimepanda. Alafu nikaanza kuwaza. Nafuatilia watu wachache. Hivi kweli hapo kanisani kwetu watu wametoa kanisa, wewe huyu mchungaji anapambana, sasa watu wamejaa kanisa. Lakini angalia wale wajinga, kwa nini wamepofushwa macho? Hata watu wakijaa ndani kwa sababu wanachuki, hawaonagi. Wanaona ndio wamepungua, wanaona vitu viko, vitu vitupu. Kwa sababu hawapo. Mioyo yao wanachuki na mtu. Wakikaa hapa wanakodoa tu madhabahuni, moyo unawauma kule madhabahuni. Hawaangalii watu waliojaa, wanafikiri wako hawapo. Bwana asifiwe. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Lakini angalia, na kuja kupeleleza ugomvi huu kwa nini? Na kuja kugundua hata mchungaji aliyeondoka waliwahi msimamisha paka posho. Kwa sababu walimsababisha hivyo, kumbe wanataka wasi wanagawanya hela za kanisa. Sasa kwa kuwa mchungaji amekuwa mkali, sasa atang'oka tu. Kuna vishirika visumbufu. Mshukuruni Mungu Iyunga. Mshukuruni sana Mungu Iyunga. Bwana asifiwe. Hata kama tuna mapungufu ni ya wanadamu. Kuna vishirika visumbufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kila utakapoona wamekaa ni kujadili watu.
Mapungufu tulio nayo sisi hapa madogo. Kuna watu wasumbufu. Bwana asifiwe. Amen. Yaani Bwana asifiwe. Amen. Yaani nakuta mtu hazina mwizi, mwakili mwizi, katibu mwizi, mpaka wanamchomeka na mchungaji naye anakuwa mwizi. Sasa mtapona madhabahuni nyinyi? Mpaka pasta naye ameanza kudoko. Sasa wakamchomeka pasta naye akaungana nao. Jimbo likafunga posho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio. Ndio tunakuja kugundua aliyeondoka hata posho jimbo limemfungia. Na lile kundi la kuiba ndo limo lenyewe halijawahi kufungiwa. Sasa ndo limefarakana na mchungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiri vyote hivi vinatoka wapi? Roho ya umaskini imelikalia kanisa. Nenda makanisa ambayo watu wana hela, hata vikao vinaenda kwa haraka, hata kupika hawapiki. Wanaambia mnapunguza hela za kanisa, muda gani tumekuja kurapa? Tujadili mambo mawili matatu si tuondoke. Mkikaa tu mara mbili sasa tunaomba mchungaji na kamati yako mtusaidie hilo. Tunawaamini. Ukija kwetu nenda mabaraza ya watu walio maskini. Hawezi kukubali kwamba hii ajenda, kila ajenda nataka nyosha mkono. Hata kama hana mawazo. Ajenda ipite hivi. Ana muda gani ataenda wapi? Mwisho wake wa siku hiyo umeishia kwenye baraza. Sasa kuna watu anachomoka analiacha tu kanisa, naomba niangalizie duka ndani ya saa moja atakuwa nimerudi. Alafu anafika kule nyewe mnawaza kuku, mnawaza sijui 2000. Jamani unatupotezea muda. Kama zimepotea taarifa mimi tuendelee na kikao. Natamani tufike huko.
Amina.
Tulikute kanisa la namna hiyo.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Jamani haleluya watu wa Mungu. Jamani haleluya watu wa Mungu. Hata ukitaka kuandaa semina makanisa namna hiyo hayasumbui. Kwa sababu mna vikao vya kusema kazunguke na bakuli kwenye mtaa kwa mtaa. Nyewe mnafikiri yale mabakuli yanayozunguka mtaa kwa mtaa mnafikiri mazuri. Ni roho ya umaskini. Namshukuru Mungu mimi siendagi kuzunguka. Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Amen. Mbona mnaitika kwa mashaka? Jamani Bwana asifiwe. Amen. Jamani bakuli kwa mtaa. Unakuta wazee wa kanisa wanazunguka utafikiri kodi ya maendeleo. Angalieni madhabahu, mbona mnashtuka shtuka nini? Yaani inatakiwa kukiwa na shida kanisani. Yaani hata ile mnayoona ninateseka teseka huko. Unajua shida iko wapi? Wasimamizi. Ukiwa na viongozi tu wanaojitambua wao wenyewe peke yao wako vizuri, utakuta mchungaji amesimama. Wataambia tunamchosha mchungaji bwana, watu wamekuja ibadani. Ngoja hili jambo tumalize, tumuite fulani, tumuite fulani, tumuite fulani. Kwa mchungaji unatoka unasema lile jambo la mkutano usiwe na mashaka, tumejadili, tumekaa wachache, tukawaita na wenzetu wachache wakatuongeza nguvu, tayari bajeti yote imeshakamilika. Wewe watu wajaje tu. Ile mnayosema mchungaji na anajua kuzungumza ni umaskini. Umaskini umetukalia huko. Yaani hawako watu. Tangazo linafahamika kabisa tutakuwa na mkutano. Wala mtu hajawahi waza. Jamani haleluya haleluya. Amen. Jamani haleluya haleluya. Amen. Ni lazima tuvuke kwenye eneo hili. Ndio Mungu anatukumbusha leo kupitia waraka wa Yakobo kwamba Elia alikuwa na tabia kama yenu. Alikuwa na uwezo wa kusimamisha mvua miaka mitatu kwa watu wenye kiburi. Nyie ikoje? Wenzio walikuwa wakiingia kwa mtu wakikuta kimebaki kikando kimoja cha unga, walikuwa wanakula miaka mitatu. Hao mjajua kwamba aliwahi kaa kwa mwanamke tena mjane, si ndio?
Ndio.
Alipewa na chumba pale mchungaji huyu.
Nyewe mchungaji akisha simama tu hata na mama mjane, moyo unawaka. Wako salama. Huyu mama anaenda enda kwa mchungaji, unakuta tu message. Uwe makini huyo ana roho ya ulingapo. Aliku. Hebu tumwambie mzee alikupa. Unajua watu jiulize hata mchungaji atalipokeaje jambo hili. Unamwambia oh, ana roho hii. Kuna siku moja wakati niko mahali amekuja mlokole mmoja ananiambia, akaona kuna binti moja alikuwa mwaminifu sana ibada za Morning Glory. Anakuja sana nao. Omba sana yule binti. Anaomba sana yule binti. Sasa yule binti kuna shida yake alikuwa anapitia, akaanza kuniambia. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Na kuta mpendwa, baba mchungaji, kwa makini na mwanake huyu. Ana roho ya Yezebeli. Anatusumbua mpaka faragha. Oh, kumbe faragha mmeonja. Kama mjaonja mnajua. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ukiona watu wanajadili hivi mpaka wewe fikiria, mpaka watu wako fellowship. Hawazi anautafutaje uso wa Mungu. Anawaza mapungufu ya kiroho cha wenzake, ameanza kuwauzia uhuni. Ukimuuliza mpendwa, aliwahi kuonjesha kabla hujaokoka? Hapana. Sasa umejuaje? Roho wa Bwana anashuhudia. Sasa kama Roho wa Bwana anashuhudia, kwa nini siache mimi wa kwanga nishuhudie? Kwa lugha nyepesi umenidharau na mimi kwa sina Roho wa Bwana, ila wewe unaye mkubwa. Waangalie. Hivi si manake wewe amenidharau, si ndio? Kama yeye ameonyeshwa na macho ya Bwana. Kwa maana yeye anaona mimi ni giza, siwezi kuona. Wanafiki tumewabeba, wamebeba, wamejaa faragha. Wameua mpaka faragha zetu. Zinatembea kama blanketi lililochanika. Hakuna kwa kukimbilia. Uende faragha wanasemana. Uende kwa Morning Glory wanasemana. Uende kwenye kanisa zuri la Roho, kanisa la Roho Mtakatifu wa Bwana kutoka mbinguni, Holy Spirit, wanasemana. Nawaambia kuna watu, ngoja niwaambie, kuna watu wana makanisa na majina yamechanganyikana Kiingereza. Alafu hajui kuelewa. Nimekutana juzi na msibani, mtu anaandikisha kanisa. Limeandika anaandika. Hebu Mungu atupe neema tubadilike. Biblia inatuambia wazi, Elia alikuwa na tabia kama sisi, lakini aliomba kwa bidii. Kinachopungua sio kwamba hatuombi, kuna bidii. Bidii inafanyaga kazi pakiwa na misukosuko mezirwa, kila mtu akutazama. Hata walio wanakutia moyo wanaondokaga pakikaribia majibu. Yaani majibu yakikaribia, misukosuko lazima iongezeke. Bwana asifiwe. Amen. Yaani mimi niwaambie, ukikaa ukitaka ujue madhabahu imeanza kupona, sisi wachungaji utasikia maneno mengi yanaanza vita. Ukiona umeanza kupigwa vitu juu ya madhabahu tayari imeanza kuamka. Kwa sababu walioikalia wanaondolewa. Anakaa mwenye nayo. Sasa watakuwaje? Mbona hapo meno? Na wewe hata kwenye eneo lako biashara ikianza kufufuka, maadui hata waliokuwa wanakuja kupiga story kwako wataanza kuacha. Kwa sababu ndio waliokuwa wamekamata biashara. Umewadhibiti, wanakuja. Utasikia mchawi. Mchawi. Wanakujadili, wanasogea, unaona wameanza kukukalia kikundi. Hivi kweli bwana alikuwa anatia huruma kutoka asubuhi. Hivi nyinyi hamumshituki? Ameshika biashara zetu, ameshika biashara zetu. Tukae naye makini. Mnaonaje tatu afukuzwe huyu, afukuzwe. Ukajuaga ameshika kitu. Sasa wajinga ndio wanakuja, anakuja na tena na machozi. Baba mchungaji, roho ya kukataliwa imeshuka. Roho ya kukataliwa imeshuka. Wameanza kunisema ovyo pale kwenye sokoni. Hawanipendi mimi. Ulitaka kupendwa si unauza? Wewe jinga wewe. Ukileta nguvu ya Mungu mahali ambapo hapana nguvu ya Mungu, Waliobeba nguvu zisizo za Mungu watakuwa kinyume na wewe, watakusema na watakuchukia na watataka uame. Badilisha mfumo wa utendaji wako. Badilisha mfumo wa biashara yako, usione kama ilivyo. Hiyo biashara inaweza kukinuka ukanunua mpaka ukajenga nyumba nzuri. Ile shida, huombi kwa bidii juu ya kazi yako. Huchunguzi kwa nini leo sijauza. Ni lazima ufuatilie. Tuache uzembe, tumekuwa watu wa kulala sana. Wewe fikiria mtu anaongeza nafuu umechelewa. Furana ngeni ukisha wanakutishia na kukutisha. Mwambie nashukuru sana madamu hajarudi bila kununua bidhaa. Furaha yangu ni kuona na wewe umeuza. Bwana asifiwe. Unataka kukikaa mahali watu wao wanaomba, Bwana niuzie hapo na mimi bidhaa mwenzio sina kitu, walete dukani kwako. Kuna watu maamuzaji ya viishi. Mtakuwa unauza maandazi yanaisha mapema na jirani anakuja kuweka kwenye sanduku lako, kwa sababu likiwekwa mle maandazi yananunulika. Imekuwa giza. Hebu tubadilishe bidii, bidii. Mwambie jirani yako bidii wewe.
Bidii wewe.
Mnaambiana kwa uoga. Mwambie jirani yako ongeza bidii, acha uzembe.
Ongeza bidii, acha uzembe.
Kila mtu ukiingia kufanya kazi, fanya kazi kwa ustadi. Boresha ofisi. Boresha kijiwe chako. Wengine meza. Wewe utafikiri wameweka jiko la moshi pale. Nyeusi. Na mtu mwenyewe sasa ndo akienda pale hajauza. Bidhaa imenuna na yeye amenuna. Alafu anasema nina vita. Na vita wapendwa. Hivi hayo mavita mnayakuta wapi wa mama? Sikiliza, ili uuze lazima uwe na nguvu ya kuuza. Yaani soko la hilo la Ikuti ambalo tulikuwa tunakimbia zamani, wanasema kwa wachawi. Wewe unataka ukauze tu. Yaani umekurupuka tu, umechomeka Ikuti. Unaifahamu Ikuti? Unafahamu ilikotoka, jina lake lilikotoka? Likaja kudondoka hapo. Kaulize kwa Mwanjale walikuwa wanaishi watu gani? Manyafu. Kwani nyinyi hamjui kama Ikuti ilikuwa inatisha zamani? Unafikiri ile hali ya kutisha imeondoka? Hali ziko. Inahitaji nguvu pale pale. Hivi mnajua lile soko mwingine limo umepanga umeweka meza penye kaburi, hamjui? Pale pana makaburi pale. Kuna watu walizikwa maeneo yale mapema. Alafu wewe unataka tu watu waje. Lazima ipatikane nguvu itishe ile miungu iwe chini yako. Ndipo watu watakuja. Mnafikiri Mungu? Mimi siku moja tulikuwa tunajenga nyumba kwa rafiki yangu mmoja. Tumefika mara anachimba choo, tulishangaa fuvu la kichwa la mtoto wanapochimba. Tunaenda kuwafuata, anaenda kuwafuata, jamani, mbona pale nyumbani ninapochimba niliponunua pale tumekuta kichwa cha tulisahau kukuambia kweli pale kumezikwa watu watatu. Ila hakuwalipa wao, walilipa serikali kwa sababu wao ndio walionekana ni wadanganyifu na waliwakemea sana. Kwa nini mnawauzia watu eneo lenu? Pakiwepo kaburi katika ulimwengu wa roho, mnaelewa nini? Biblia inasema utalala pamoja na baba zenu. Kama Biblia imetambua kwamba kuna makaburi ya kwenda kulala kwa baba zao, unategemea nini? Msifanye mnaokoka kuliko Biblia. Haleluya.
Amen.
Hivi unaweza ukashangaa madhabahu inatusumbua, kumbe waliotangulia miaka ya nyuma hapa ndipo palikuwa na kaburi la mtu mkubwa na walimzika kwa madawa. Na wengine walizika na ng'ombe mzima mzima mbichi. Wengine walikuwa wanashikisha kuku.
Anaenda na kuku aliye hai, hawezi kuondoka akiwa amekufa. Ile ni tafsiri ya kwamba maisha yako yako hai, unakoenda kuna kuishi. Chukua kuku ya kula, wanampa kuku ya kufukia. Mbona mnashangaa? Utafikiri haya hajawahi.